La wanamgambo wa Sudani Rapid Support Force RSF lilivamia mji uliozingirwa wa El Fasher siku ya Ijumaa katika vita vilivyodumu kwa saa 7, walishuhudia walikuwa wameambia moja ya chombo cha habari ulimwenguni. Wapiganaji wa RSF walifanikiwa kuteka soko la ng'ombe, gereza na kambi ya kijeshi, huku wakionyesha video zao wakitembea kwenye mashamba yasiyo na watu. Ilikuwa ni mara ya kwanza kwa wapiganaji wa RSF kuingia katika jiji la El Fasher tangu lilipozingirwa katika vita vilivyoendelea kwa kudhibiti mji huo wa magharibi wa Darfur miezi 15 iliyopita. Siku ya Jumamosi asubuhi, jeshi lililipiza kisasi na kufanikiwa kuwarudisha nyuma wapiganaji wa RSF kupita mipaka ya El Fasher. Lakini Mathilde Vu kutoka baraza la wakimbizi la Norway NRS alieleza jiji hilo kama mtego wa kifo. Tunachokisikia ni hadithi za kutisha za kigaidi na mashambulizi ya kila wiki, mashambulizi dhidi ya miundombinu ya raia, Bivu aliambia chombo kimoja cha habari. Kuna watu wa kujitolea wa ndani wanajitahidi sana, wakihatarisha maisha yao kila siku kujaribu kutoa chakula kidogo kwa watu ambao wanakabiliwa na njaa. Mkazi wa El Fasher Sigid Omar mwenye umri wa miaka 65 alisema kwamba wapiganaji wa RSF walivamia jiji hilo siku ya Ijumaa kutoka upande wa kusini na kusini magharibi. RSF ambayo wapiganaji wake wamekuwa wakijificha kwenye mahandaki yaliyochimbwa kuzunguka mji huo mara kwa mara hushambulia El Fasher. Kulingana na jeshi, hii ilikuwa ni shambulio lao la 220, lakini safari hii walifanikiwa kuidhibiti soko la mifugo la jiji hilo katika vita vilivyodumu kwa saa 7. Pia hiyo ni taarifa ambayo imewahuzunisha watu wengi kwa sababu kuna uhai wa watu pia umechukuliwa maeneo hayo.